Cha usiku shoga yangu, siku hizi umekuwa bize kweli, simu haupokei, nyumbani haukai, yaani imekuwa kama bahati leo kukuta nyumbani. Tupeane basi hizo connection za kazi, maana maisha yamekuwa magumu kweli huku mtaani.
Mbona mimi sina kazi? Kwanza nani atanipa kazi mimi na elimu yangu ya darasa la 4?
Sasa kama huna kazi, huo bizi wako unatokana na nini?
Shoga yangu, mwenzio nimehangaika sana kutafuta kazi nimekosa. Sasa hivi nimeamua tu kuwa biza na mapenzi. Kwa hiyo ukiona sipokei simu na nyumbani sipatikani, ujue nipo kwa mpenzi wangu.
Kama hayo unayosema ni ya kweli, basi mapenzi yatakuwa yanalipa sana.
Kwa nini unasema hivyo shoga yangu?
Sikufichi shoga yangu, umependeza sana. Inaonekana huyo mpenzi wako anakujali sana.
We acha tu shoga yangu, yani natunzwa kama mboni ya jicho. Ndio maana nikiwa naye sitaki hata kupokea simu, yani naogopa kumkwaza yule baba. Asije akaniacha nikarudi kutumika tena mtaani na vitoto vya Farao.
Hongera sana cha usiku shoga yangu.
Asante sana. Hivi na nyinyi mnapendana kama sisi au sisi ndo tumechaguliwa kuonyesha nini maana ya upendo wa kweli?
Cha usiku, hilo swali ni gumu sana kwangu kulijibu, kwa sababu hata huyo mpenzi mwenyewe kupendana naye sina. Kwani huyo mpenzi wako umempataje? Maana mimi najitahidi sana kutafuta mwanaume lakini sipati.
Pole sana shoga yangu, wanaume wa siku hizi hawatongozi. Usipojiongeza mwenyewe utakufa singo, shauri yako.
Sasa nifanye nini ili niweze kuwapata?
Ngoja nikupe mbinu ambayo nilitumia mpaka nikampata huyu mpenzi wangu.
Ni mbinu ipi hiyo?
Unatakiwa uchukue simu yako alafu ubuni namba yoyote na upige kati ya wanaume 10 watakaobahatika kupokea simu, wawili kati yao lazima watataka mazoea na wewe. Sasa hapo ndio utachagua mwenyewe unamtaka nani kulingana na mahitaji yako.
Akipokea mwanamke je?
Akipokea mwanamke si unamwambia umekosea namba?
Ni wazo zuri lakini naogopa.
Sasa unaogopa nini na wewe? Uoga wako ndio umaskini wako. Hebu ngoja nikuonyeshe mfano.
Halo.
Halo, mambo?
Poa, naongea na nani?
Unaongea na Cha Usiku, kwani wewe ni nani?
Tafadhali dada, utakuwa umekosea namba, kwani wewe ulikuwa unamtafuta nani?
Mimi nilikuwa natafuta mwanaume wa kunipa kampani maana najihisi mpweke, lakini kama nimekukwaza kukupigia naomba unisamehe. Kwa heri.
Wewe usikate, huwezi jua, naweza kuwa mume wako kabisa kama tutaendana.
Kama unataka kuwa mume wangu hakikisha wewe ni mweusi.
Usijali kuhusu hilo, mimi ni Black Beauty kabisa. Lakini na wewe ili uwe mke wangu, hakikisha una shepu.
Mimi sina shepu.
Sasa kama huna shepu, mimi nakupeleka wapi?
Usijali, shepu tutatumia ya kwako.